Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie semi. Ni utanzu mmojawapo wa fasihi simulizi. Semi ni kauli fupi za kisanaa zenye maana na mafunzo kwa jamii. Vipera vya semi ni methali, vitendawili, misemo, nahau, misimu, lakabu, mafumbo, chemshabongo na vitanzandimi. Sifa za semi. Semi huwa na ujumbe uliofichika. Kwa mfano tukiangalia msemo kula mwata, una ujumbe uliofichika wa kutaabika, au msemo wa kutoa idhini, yaani umefumba ujumbe wake ambao ni kukubali au kuruhusu. Pili, maana ya semi huweza kupatikana katika jamii iliyozibuni. Kwa mfano methali msafiri ni aliye pwani inaeleweka na jamii za pwani, yaani maana yake ni kufanya mambo mapema badala ya kusubiri hadi mwisho. Semi hutumia taswira na ishara kupitisha ujumbe wake. Yaani hapa tuna maana kuwa hutumia picha kwenye akili, yaani picha ambayo inamjia yule ambaye anatumia ile semi kwenye akili yake. Na mwisho, semi hutumia maneno machache kuwasilisha ujumbe mrefu. Kwa mfano, msemo wa kutoa mate ya panya unatoa ujumbe mrefu wa kuonja kitu kama ishara ya kuondoa wasiwasi, au tuseme vile kuanzisha jambo ili kuondolea watu wasiwasi. Tuangalie umuhimu wa semi. Pia unaweza kusema ni dhima ya semi. Kwanza, kila jamii huwa na semi zake mahususi zenye maana katika jamii hiyo. Hivyo, semi hizi huweza kuitambulisha jamii hii zinapotumika. Kwa mfano, methali acha nikae kwenye mpini hafi njaa inatambulisha jamii inayojihusisha na kilimo. Pili, semi nyingi humuhitaji mtu kufikiria ili kupata ujumbe uliofumbwa, na hivyo kuwawezesha wanajamii kukuza uwezo wao wa kufikiria. Tatu, semi hujenga uhusiano wa karibu miongoni mwa watu wanaoitumia, kwa sababu watu huja pamoja, kwa mfano, ili kuweza kutegeana vitendawili. Nne, semi hutoa mafunzo mbalimbali kwa jamii. Kwa mfano, methali boriti ya nyumba ifupishie nyumbani inatuelimisha tuyafanye mambo ambayo tuna ujuzi nayo, yaani tutende jambo baada ya kulifahamu. Semi zinapopitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine huwezesha utamaduni wa jamii kurithishwa na kuhifadhiwa. Semi huendeleza lugha kwa kuyapa maneno maana mpya na maana ya ziada. Na mwisho, semi huonyesha mitazamo ya jamii kuhusu masuala mbalimbali. Kwa mfano, masuala kuhusu kifo. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.